Naam, nimeweza kusogezea hatua tano za kumwomba mumeo akutombe. Kwa kawaida mwanaume anapokuwa na mwanamke katika mahusiano au katika ndoa, huwa inafika wakati mwanaume anakosa hamu kabisa na huyo mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kama wewe ni mwanamke na unahitaji mwanaume akutombe, endapo kama mwanaume amekosa hisia na wewe, basi ni vizuri zaidi kufuata hizi utaratibu ili iwe njia rahisi ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kukutomba na pia aweze kupata raha zaidi. Jambo la kwanza, bebeka ukiwa unalia kwa deko. Hakikisha wakati unapokuwa unamfuata au unaongea na mwanaume na unahitaji kutomba, hakikisha unakuwa unatoa sauti ya kudeka, unakuwa unatoa sauti ya kudeka, hali hiyo itamfanya mwanaume hawezi kupata hisia. Na namba mbili, msogelee taratibu ukiwa unampapasa mgongoni. Ni vizuri zaidi kujua kwamba unapokuwa unampapasa mwanaume mgongoni ni ishara ambayo itaweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba unapokuwa unamsogelea mwanaume hakikisha unakuwa unampapasa ili aweze kupagawa na pia aweze kupata raha zaidi ambayo utakuwa unampapasa mgongoni. Na pia namba tatu, mguse shingoni na kisha hema kwa mahaba. Unapokuwa unamgusa shingoni, hakikisha unakuwa unahema kwa mahaba. Hali hiyo itamfanya mwanaume aweze kusisimka na aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo muhimu sana kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kukutomba kutokana na jinsi ambavyo atapagawa na wewe. Na namba nne, mwambie neno nataka ukiwa unampa denda. Unapokuwa unamwambia kwamba unataka alafu unampa denda, hali hiyo mwanaume itamshawishi aweze kupagawa zaidi na kuweza kutamani kufanya nawe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ni muhimu kufanya hivi. Na pia jambo lingine ni shika uboo na kisha upapase. Kwa wale wanawake ambao wanapenda kunyonya, basi itakuwa ni vyema zaidi kuweza kunyonya uume, na hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za stori za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36.